Mpaka ule mstari wa 7 anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiyo mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lilizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kiwango cha kukaa ndani ya Mungu na Mungu akakaa ndani yako ni kiwango cha ushirika. Ndio maana Ufunuo 3:20 anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu atakaposikia sauti na kufungua, anasema nitaingia ndani yake, nitakaa pamoja naye. Kama anasema tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu anayebisha hodi nje, mwenye maamuzi ya kufungua mlango ni yule aliyoko ndani, sio yule aliyoko nje. Atagonga mlango hata saa nzima, kama aliyoko ndani hajaamua kufungua hawezi akaingia. Maamuzi ya kufungua yako kwa yule aliyoko ndani. Anaweza akaamua ufungue mlango au asifungue mlango. Saa anapofungua mlango, manake anamruhusu yule mtu aingie. Kwa hiyo anapoingia, anaingia na vitu alivyovibeba, anaingia na utawala aliobeba. Biblia inasema tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu. Kibiblia anaposema akisikia, manake atakapotii na kufungua, anasema nitaingia kwake. Anapoingia kwake, anasema nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Kwa hiyo kama Mungu ni Mungu aliye mfalme, anapoingia ndani anaingia na ufalme wake. Na anapoingia na ufalme wake, ndipo anapoanza kukusaidia kutengeneza ushirika. Ndio maana mahali popote Mungu anapoamua kuingilia kati, kama kuna mapepo lazima yaondoke, kama kuna majini lazima yaondoke, maana aliyeingia hakai na huo ufalme. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa angalia, kiwango chako na ushirika na Mungu kinategemea namna unavyomruhusu Mungu aingie ndani yako. Ndio maana ukimwambia Bwana karibu, nimekubali kuwa na ushirika na wewe. Ndio maana nilikwambia jana, atakwambia sawa, umekubali niingie niwe na ushirika na wewe. Ndio kabisa kabisa. Kwa hiyo akiingia ndani anaanza kucheki namna hii. Akikuta kuna uzinzi anasema si umetaka ushirika na mimi? Anaondoa ule nini? Anaondoa ule uzinzi. Ameingia ndani anakutana na ulevi, anasema wewe ni mtumishi wangu mzuri sana lakini mlevi, hii tabia sitaki. Anaondoa, anaweka pembeni. Ataondoa mpaka tabia ambayo wewe kwa kweli unaipenda, alafu anasema hii nayo si. Kwa sababu ya kiwango cha ushirika. Unapofika kwenye kiwango cha ushirika, haujiamulii mambo, ila Mungu ndiye anayekuamulia. Bwana amekuamulia kwenda. Unapofika kwenye hatua ya ushirika, kuna vitu Mungu ataanza kukata ndani yako. Kuna vitu Mungu ataanza kuving'oa ndani yako. Kuna mapando, anasema kila pando ambalo hajapandwa ndani ataling'oa. Mungu haanzi tu kung'oa mpaka mwenyewe umempa ushirika, alafu unamwambia hiki sikitaki, ndipo anaanza kung'oa. Kama hujamwambia litakaa mle mle ndani. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Anasema mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, anasema ombeni mtakalo na Baba atawatendea. Lakini baada ya kukaa ndani, na mimi wakati namuomba Mungu anipe neema kwenye hii semina, nimekwambia hatuchukui tu kitu kwa sababu tunapenda, lakini yeye aliyetoa kibali anakupa na kitu cha kwenda kusema, unakitaka au ukitaki, madamu Mungu ndiye aliyeamua, kinakuja kama kilivyo. Na unapopata nafasi ya kusimama na kukaa ndani ya Mungu kwenye ushirika, unapata nafasi ya kusimama kwa miguu yako pasipo kutegemea. Nilikwambia watu wanabadilika, dunia inabadilika, Mifumo inabadilika, inaweza ikakutema, lakini yuko Mungu hawezi akakutema. Mwambie jirani yako, simama kwa miguu. Mwambie simama kwa miguu yako. Mwambie simama kwa miguu yako. Nilikwambia kibatari kina mahali pake kwa kuwaka, taa ina mahali pake pa kuwaka. Kuna maeneo ukifika uhitaji taa, uhitaji kibatari, unahitaji kusimama na Mungu sana. Na nikakwambia jana, tukaanza kuangalia jambo mojawapo linaweza kukusaidia kutengeneza ushirika na Mungu. Nikasema jifunze kufanya maombi. Jifunze kufanya maombi. Na jambo la kwanza nisema, unapojifunza kufanya maombi, maombi inatakiwa iwe ni tabia kwenye maisha. Yoyote ambaye haombi ndio ushirika na Mungu. Nikasema kama unafanya kazi afu uombi, kuna mahali unakotegemea nguvu. Kama wewe ni kiongozi ndani ya kanisa, unafanya kazi ya Mungu alafu uombi, kuna mahali unakotegemea nguvu. Kama wewe umepewa nafasi yote unaongoza lakini hauombi, kuna mahali unakopata nguvu. Lakini yoyote ambaye anataka kwenda kama Mungu anavyotaka, cha kwanza lazima maombi iwe sehemu ya maisha yake. It is compulsory. Sema ni lazima. Sema ni lazima. Sema ni lazima. Sema ni lazima. Maombi ni lazima. Ndio maana nikasema mtu anayeomba, yale maombi yanamfanya yule mtu kila wakati awe karibu na Mungu. Lakini anambia jambo la pili, maombi yanamfanya mtu muda wote awe na uwepo wa Mungu. Lakini maombi nikasema yanamfanya mtu aishi maisha ya ushindi kila wakati. Lakini maombi nikasema yanampa mtu nguvu yanampa mtu nguvu na kumsaidia katika maeneo tofauti tofauti. Prayer. Nikasema maombi, anapokuwa mtu wa maombi, maombi lazima yabadilishe tabia yake, jumla ya mwenendo wake. Maombi, mtu yote anayeomba mara kwa mara yataanza kusaidia kubadilisha baadhi ya vitabia, vitaanza kuondoka ndani. Lakini nikasema huwezi kufanya hivyo vitu kama hauna ushirika na Mungu. Nikasema fanya maombi yenye lengo la kumtaka Mungu atengeneze, akufinyange, akuumbe kwa upya. Kwa lugha nyingine, yoyote aliye mwombaji, kazi ya yale maombi yana kazi ya kumfinyanga na kumtengeneza na kumgeuza. Hebu mwambie jirani yako, maombi yanageuza geuza. Mwambie maombi yanafinyanga finyanga. Mwambie maombi yanatengeneza tengeneza. Yaani hayo ndio maombi, kazi ya maombi. Kwanza yanafinyanga. Kule ndani anaposema anatengeneza, maana anaweza kubomoa, anaweza kaanza kutengeneza na moja. Maombi yanaumba kwa upya, yanaumba tabia mpya ndani. Mtu yoyote mwenye tabia ya maombi, Mungu anamsaidia, anaanza kumtengeneza, anaanza kumfinyanga, anaanza kumuumba kwa upya. Yoyote ambaye anaomba. Kwa nini? Kwa sababu una ushirika na yeye. Lakini nikasema mtu yoyote ambaye anafanya maombi, maombi ni tabia yake na ana ushirika na Mungu. Nikasema hivi, Mungu anatembea naye kwenye kila eneo. Hebu sema Mungu anatembea naye kwenye kila eneo. Mwambie Mungu anatembea naye kwenye kila eneo. Yoyote anayeomba hatembei peke yake. Hata kama utamuona dhaifu namna gani, lakini kwa sababu anaomba, uwe na uhakika haendi peke yake. Yoyote anayeomba, Mungu anatembea naye. Anatembea naye. Na kama Mungu anatembea naye, Mungu anageuka ndani yake, anakuwa taa ya miguu yake, hawezi kujikwaa kwa sababu anaomba. Kwa hiyo unafanya maombi, yale maombi yanamsababisha Mungu kushuka kutembea na wewe. Nimekwambia jana kwamba kuna maeneo tunapita mabaya, yana mambo ya ajabu sana. Unapojifunza kukaa kwenye maombi, Mungu anapita na wewe hata maeneo ambayo walifikiri huwezi ukavuka, lakini watashangaa umevuka. Walifikiri utakaa chini, wanashangaa umenyanyuka, unaendelea mbele. Walifikiri unazama, watashangaa ghafla, hawaelewi hata saa ambayo Bwana amekunyanyua, wanashangaa uko mbele. Walifikiri kabisa kesho wanazika, wanashangaa bado unaendelea mbele, hawaelewi. Na wewe akikuuliza unasema hata mimi sielewi, ila nalojua ni kwamba Mungu yuko pamoja Nami. Unapita maeneo ambayo kwa kweli hata mwenyewe akili yako ilichoka ya kwamba mimi hapa basi nimekata tamaa, lakini unashangaa kesho uko ng'ambo ya pili. Prayer. Mtu anayeomba Mungu anatembea naye. Mwambie jirani yako, rafiki, jifunze kuomba. Mwambie jifunze kuomba. Mwambie jifunze kuomba. Mwambie jifunze kuomba. Afu mwambie maombi yawe sehemu ya maisha yako. Lakini jambo lingine, mtu yoyote anayetaka kuimarisha ushirika wake na Mungu na anataka uendelee kuwa imara, anapofanya maombi, yale maombi yanamsaidia kujua hila na mipango ya Ibilisi. Maombi yanamsaidia mtu kujua, sio tu kujua, unapojua na kupambana na hila na mipango ya Ibilisi. Narudia, mtu yeyote aliye na tabia ya kuomba, maombi yanaimarisha ushirika wake na Mungu. Yale maombi anayoyafanya yanamsaidia kujua hila na mipango ya Ibilisi na namna ya kupangua, na namna ya kupangua. Wakorinto wa pili 2:11. Nianzie ule mstari wa 10 mpaka 11. Wakorinto wa pili 2:11, 11, 12, 10 mpaka 11. Wakorinto wa pili mlango ule wa pili mstari. Lakini kama mkisamehe mtu neno lolote, nami nimemsamehe. Kwa maana mimi nami ikiwa nimemsamehe mtu neno lolote, nimemsamehe kwa ajili yenu mbele za Kristo. Kwa ajili yenu mbele ya Kristo. Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake. Na nilikwambia fikra, unataka kujua fikra zilizokaa ndani ya mtu, unataka kujua hila ambazo shetani saa nyingine amezikusudia kwenye maisha yako, unataka kujua hila saa nyingine ambazo zimekaa ndani ya nafsi ya mtu, zimefichwa kule ndani. Unapokuwa mtu wa maombi, ile nguvu ambayo Mungu ataiachilia itakusaidia kufunua zile hila zilizokaa ndani yake. Lakini Mungu atakusaidia kujua katikati ya zile hila namna gani upate kuzishinda. Na Biblia inasema ushinde ubaya kwa wema. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ya kwamba hata kama amebeba hila ndani yake, hata kama amebeba uharibifu ndani yake, hata kama amebeba machafuko ndani yake, lakini bado ushinde hiyo hila iliyoko ndani yake. Ushinde katika wema, usiushinde katika ubaya. Ni lugha ngumu sana. Neno gumu. Narudia tena. Hata kama unajua nafsi yake, hila alionayo ndani yake ni mbaya kwako. Hata kama unajua mawazo yaliyobebwa kule ndani ni mabaya kwa ajili yako. Hata kama unajua yule mtu kweli ndani yake hakupendi. Hata kama unajua amekukasirikia kule ndani, pamoja na kujua yale maombi, kwa sababu yameachilia nguvu za Mungu. Kazi ya ile nguvu ya Mungu ni kukusaidia katikati ya ule uovu usije ukakamatwa. Maana saa nyingine anaweza katikati ya ile hila anautafuta moyo wako ili na wewe akukamate. Ndio maana anasema ushinde ubaya kwa wema. Pamoja na hayo yote mwambie Bwana, madamu nimetambua ya kwamba ndizo hila zilizoko ndani yake, mwambie Bwana kashughulike ndani ya moyo wake, lakini na yale mabaya aliyoyapanga kwa ajili yangu yasipate nafasi kwangu. Atakuona leo, atakuona kesho, atakuona kesho kutwa, atakuona mwezi unaokuja, atakuona mwaka unapoisha, atakuona mwanzo wa mwaka, atakuona katikati ya mwaka, atakuona mwisho wa mwaka, atakuona na mwaka mwingine. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wewe unafikiri kukaa na vitu, unafikiri kazi nyepesi? Kwa nini wengine wanalopoka lopoka? Kukaa na mambo kunahitaji nguvu ya Mungu. Ndio maana kwenye kile kitabu kimojawapo niliandika kwamba njia silaha mojawapo